Hii ni Duniani Leo na haya ndiyo yaliyomo. China yasema uwekezaji wake katika bara la Afrika unazingatia maendeleo ya Afrika na wala sio miradi ya maonyesho. Nchini Kenya, nyongeza ya asilimia 16 kwa ushuru wa mafuta yazua mjadala mkali kuhusu gharama ya maisha. Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Rais Xi Jinping wa China amewaambia viongozi wa kisiasa na kibiashara kutoka mataifa ya Afrika kwamba uwekezaji wa China katika bara la Afrika unafanyika ukizingatia kuimarisha maendeleo ya Afrika na wala sio miradi ya maonyesho tu. Akifungua jopo la ushirikiano kati ya China na Afrika mjini Beijing, Xi Jinping amewaambia viongozi wa Afrika kwamba uwekezaji wa China hauambatanishwi na masharti ya kisiasa na wala nchi yake haina nia ya kuingilia kati masuala ya ndani ya Afrika. Xi ameahidi msaada wa dola bilioni 60 kusaidia maendeleo. Viongozi na wakuu wa serikali wa nchi za Afrika wanaohudhuria mkutano huo unaofanyika kila mwaka wanapongeza jukumu muhimu la China katika maendeleo ya nchi zao na kusema kwamba Beijing inazichukulia nchi zote za Afrika kwa usawa na heshima. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, aliyekuwa mwenyekiti wa jopo lililopita, amesema kwamba China ni mshirika mkuu wa nchi za Afrika na inachukua jukumu muhimu kuzisaidia nchi hizo kuimarisha maendeleo na uchumi wao kama mshirika sawa. Kabla ya ufunguzi wa mkutano wa kilele hii leo, marais Xi Jinping na Ramaphosa wameongoza mkutano wa viongozi juu ya namna ya kuimarisha uchumi na ushirikiano wa kibiashara kati ya pande hizo mbili. Wakati huo huo, ufadhili wa mabilioni ya dola kutoka kwa serikali ya China unalenga kuimarisha ujenzi wa reli, daraja, barabara na bandari katika nchi 70 ili kuimarisha biashara kote duniani. Ujenzi wa reli ya kisasa ya Madaraka Express nchini Kenya ndio mradi mkubwa zaidi wa ujenzi barani Afrika kutekelezwa na China tangu enzi ya ukoloni. Katika sehemu ya kwanza ya makala yanayoangazia miradi ya China, tunaangalia iwapo mradi huo wa reli uliogharimu dola bilioni 5 unainufaisha Kenya sawa na China jinsi ilivyoahidiwa wakati wa kusaini mkataba kati ya nchi hizo mbili.
Ni mradi mkubwa wa miundombinu kuliko yote kuwahi kushuhudiwa katika historia ya Kenya. Thamani ya dola bilioni 3.8 kwenye uchumi wa nchi hiyo. Ni sehemu ya makubaliano yaliyofikiwa na China kusaidia ujenzi wa mtandao wa reli katika Afrika Mashariki. Imepewa jina la Madaraka Express linaloambatana na sikukuu ya kuadhimisha uhuru wa Kenya. Na katika mwaka wake wa kwanza, reli hii imewapa Wakenya uhuru na matumaini mapya. Gharama za usafirishaji pia zimepungua kwa nusu nzima, faida zaidi kwa biashara na matumaini ya ongezeko la fursa za kazi. Treni hii maarufu kama Standard Gauge Railway, kwa kifupi SGR, ni kiunganishi muhimu kinachoashiria mipango mikubwa hata zaidi. Mradi mkubwa wa China uliopewa jina la Belt and Road Initiative ni mpango wa takriban dola trilioni 1 wa kufadhili ujenzi wa reli, bandari, barabara na miradi mingine mikubwa katika takriban nchi 70 duniani kote.
So these infrastructure projects are not altruistic aid projects. What the Chinese get out of it?
Kwa hivyo miradi hii ya miundombinu si ya kimisaada tu. Makampuni ya Kichina yanapata zabuni na mikataba ya kiasi kikubwa cha pesa, ambapo pamoja na kupata mikataba hiyo ya kibiashara, makampuni hayo pia huyavuta makampuni mengine madogo ya kuleta bidhaa na vifaa na hivyo kuyashirikisha kwenye miradi hii.
Miradi ya Belt and Road ni thibitisho la azima ya China kuwa mshirika mkuu wa kibiashara na nchi za bara la Afrika.
Everything is negotiated in China.
Kila kitu kinajadiliwa nchini China. Pesa zinalipwa China kama vile za SGR. Kinacholetwa Kenya ni deni tu.
Ili kujenga awamu ya kwanza ya reli hii, Kenya ilikopa karibu pesa zote, dola bilioni 3.8 kutoka kwa China. Na ni vivyo hivyo kwenye awamu ya pili inayoendelea kujengwa, ambapo Kenya iliomba mkopo wa dola bilioni 1.5. Madeni haya yanaifanya China mkopeshaji mkuu wa Kenya kuliko nchi nyingine yoyote. Kenya ilipewa muda wa miaka 5 kabla ya kuanza kulipa mikopo hiyo, lakini kuanzia mwaka wa 2019 uwajibikaji wa kulipa madeni hayo utaongezeka kwa zaidi ya mara 5.
Wakosoaji wanahofia kwamba deni hilo litakuwa na athari kubwa kwa mradi wa SGR ambao wanasema umenaswa na mtego wa sera ya diplomasia ya mikopo inayotumiwa na serikali ya China.
The magnitude of those loans in
Ukubwa wa mikopo hiyo ikilinganisha na pato la jumla la taifa ni masuala muhimu ya kujadiliwa, na sidhani utafiti wa kutosha umefanywa katika masuala haya, na ndiyo sababu ninasema kuna haja ya kuwa na wasiwasi.
Maafisa wa shirika la reli la Kenya, shirika la China Road and Bridge Corporation na hata ubalozi wa China mjini Nairobi wote walikataa ombi la Sauti ya Amerika la kufanya mahojiano. Kote barani Afrika mahitaji ni mengi. Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB inasema nchi za Afrika zinakabiliwa na upungufu wa kati ya dola bilioni 70 na bilioni 108 za ufadhili wa miundombinu kila mwaka. China imeahidi kutoa dola bilioni 70 za kufadhili miradi ya Belt and Road barani Afrika.
So there's some justified skepticism on the part of the World Bank and other international financiers on the
Benki Kuu ya Dunia na taasisi nyingine za kifedha zinashaka kuhusu faida ya kiuchumi ya miradi hii mipya ya reli. Makadirio ya iwapo shirika la reli la Kenya limefaulu katika mradi huu yatategemea endapo lengo la kiasi cha mizigo litafikiwa. Hii itategemea kwa kiasi kikubwa jinsi China na Kenya zitashirikiana kutoa ujuzi na taaluma kwa wenyeji ili kudumisha mradi huu wa reli.
Kwa sasa ni mapema mno kusema iwapo Madaraka Express itakuwa tegemeo kuu la maendeleo kwa Wakenya wote, lakini hapana shaka kwamba China ndiyo mshindi na tayari imeanza kuona faida yake. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Natazama Duniani Leo, tuelekee mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo shule zimefunguliwa kwa muhula mwingine wa masomo ambako maafisa wa afya wanapambana na mlipuko wa Ebola ambao umeua watu 84 na kuambukiza wengine 120. Maafisa wa afya katika mikoa ya Ituri na Kivu Kaskazini wanataka wanafunzi kutogusana wala kusalimiana na kukosha mikono kama mbinu ya kuzuia kusambaa zaidi kwa ugonjwa huo. Lakini kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi katika madarasa yenye zaidi ya wanafunzi 100 inafanya masharti ya kutaka wanafunzi kutogusana kuwa magumu. Nchi jirani ya Rwanda, wapiga kura nchini Rwanda wameshiriki uchaguzi wa bunge unaotarajiwa kukipa nguvu chama tawala cha Rwanda Patriotic Front RPF kwa kupata wingi wa viti bungeni. Uchaguzi huu ambao ulianza siku ya Jumapili unaendesha kwa siku tatu katika vituo vya kupigia kura 2500. Zaidi ya wapiga kura milioni 7 waliosajiliwa watawachagua wabunge 80 huku viti 24 kati ya hivyo vikitengwa kwa ajili ya wanawake, viwili kwa ajili ya vijana na kimoja kwa ajili ya walemavu. Zaidi ya wagombea 500 kutoka vyama vitano vya kisiasa na wagombea huru wanne wanagombea viti katika uchaguzi ambao chama cha Rais Paul Kagame RPF kinatarajiwa kunyakua idadi kubwa ya viti. Chama cha RPF kinashikilia asilimia 76 ya viti bungeni. Na hatua ya serikali ya Kenya kukaidi maamuzi ya bunge na kutoza Wakenya ushuru zaidi wa mafuta inaendelea kushutumiwa vikali. Wakenya katika mitandao ya kijamii wakimtaka waziri wa fedha Henry Rotich kufutwa kazi. Mwandishi wetu Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi, Kenya.
Gharama ya maisha nchini Kenya inatarajiwa kupanda zaidi kuanzia wiki hii kutokana na ushuru mpya wa mafuta ya petroli, licha ya wabunge kusitisha mpango wa serikali wa kutaka kuongeza bei. Hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi hasa mwezi huu wa Septemba, wakati bidhaa za mafuta zitakapoanza kutoza ushuru mpya wa ziada. Hii ni kutokana na kuwa ongezeko la bei za mafuta husababisha kupanda kwa bei za bidhaa za kimsingi kutokana na gharama za usafirishaji wa bidhaa hizo. Bei ya petroli ilikuwa 113 kwa lita jijini Nairobi na viunga vyake, na sasa imeongezeka hadi 130 mwezi huu wa Septemba.
Kwa Kenya tunaumia. Sasa unaona kama sasa nimeweka 1000 hata haijafika 10 liters. Kwa hivyo ukiangalia kama sasa hivi kutoka hapa mahali nitaenda, itabidi niende niweke mafuta tena.
Hii inamaanisha kuwa bei za bidhaa muhimu kama vile mafuta, unga, sukari, maziwa na mboga katika masoko, usafiri miongoni mwa zingine pia zitapanda, Wauzaji wakipitisha gharama kwa wanunuzi.
Kuongeza bei ya mafuta sasa huko ni kunidhulumu kazi yangu, kwa sababu hii kazi yangu ipati chochote. Nitakuwa nalipia mahindi alafu najilipia mimi mwenyewe.
Kwa Wakenya wanaojisatiti kupata angalau pato la siku, wameshutumu agizo la Wizara ya Fedha na kuwataka wabunge tena kujadili swala hilo hadi pale mpango huo utakapofutiliwa mbali.
Kuna huzuni sana, na naomba sana wale wabunge ambao tulielect last time, naona wamenyamaza sana, hawazungumzii hiyo maneno. Ya, wanafaa wazungumzie hiyo maneno kwa sababu inatufinya sana, sababu mtu wa chini sisi tumezoea kutumia hiyo vitu na inafanya kila kitu inapanda juu.
Kutozwa ushuru kwa asilimia 16 kwa mafuta ya petroli inadaiwa kupendekezwa na shirika la International Monetary Fund kwa madai kwamba ingeboresha uchumi wa nchi.
Na unatazama Duniani Leo, maandalizi ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Na sasa ni wakati wa mwanaspoti Sunday Shomari na habari kutoka viwanjani. Sande, karibu sana.
Asante sana Kenneth Bwire. Basi moja kwa moja leo kwenye masuala ya michezo tunaanza kuangalia mashindano ya US Open ya tennis ambapo bingwa nambari 1 duniani Rafael Nadal ameendelea kufanya kampeni yake ya kutetea ushindi katika michuano hiyo akiwa huko jijini New York. Siku ya Jumapili aliweza kupata ushindi dhidi ya Nikoloz Basilashvili, huyu ni wa Georgia. Alipata ushindi kwa seti 3-1. Naye mchezaji mwingine Dominic Thiem wa Austria aliweza kupata nafasi ya kuingia katika michuano hiyo, kuingia kwenye robo fainali kwa kupata ushindi kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kumshinda Kevin Anderson wa Afrika ya Kusini kwa seti 4-0. Kwa hiyo basi Nadal na Thiem watakutana kesho katika mchuano unatarajiwa kuwa mkali sana. Mchuano huu utakuwa ni wa robo fainali. Haya basi, tukienda kwa upande wa wanawake, Serena Williams ambaye anashikilia nambari 17 duniani kwa sasa alipata ushindi dhidi ya Kaia Kanepi, huyu ni wa Estonia, kwa seti 3-1. Hivi sasa basi akielekea kutaka kuweka rekodi ya ushindi wake wa 24. Kutokana na ushindi huo, Serena Williams anajiandaa kukutana na Karolina Pliskova, huyu ni wa nchi ya Czech, katika mchezo wa robo fainali, ambapo kwa upande wake Pliskova aliweza kumshinda mchezaji nambari 18 duniani, huyu anaitwa Ashleigh Barty kutoka kule nchini Australia. Haya, tukiacha michuano ya tennis tuelekea kwingineko basi. Kwenye upande mwingine ni mchezaji maarufu wa mpira wa kikapu wa ligi ya NBA hapa Marekani, LeBron James alikuwa huko nchini Ufaransa mwishoni mwa juma, ambapo anafanya kampeni yake maalum aliyoita jina More Than an Athlete. Kampeni hii anafanya ziara ya kuzunguka duniani kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kijamii, akieleza kwamba yeye ni zaidi ya tu kuwa mwanamichezo, ana mengi anaweza kufanya. Basi aliweza kutembelea kambi moja ya vijana ya majira ya joto inaitwa ya Nike, iko nje kidogo ya jiji la Paris. LeBron aliingia pale, ambaye aliwahi kupigiwa kura akiwa mchezaji bora wa NBA kwa mara 4. Aliwaacha hoi baadhi ya watoto kwenye kambi hiyo wakiwa wameduaa kabisa kuweza kupata fursa ya kuonana na LeBron James wakiimba King LeBron. Na baada ya kushikana mikono, baadhi ya watu kwenye kambi hiyo, mmoja wao akasema hataosha mkono tena. Kwako Bwire.
Premier pia kuna makali tu, timu nyingi zimefanya vizuri, Liverpool imeendelea kushangaza. Muda umetupa kisogo, tutazungumzia hayo siku nyingine. Niruhusu mtazamaji nikutakia usiku mwema. Naitwa Kenneth Bwire.